Na mambo vipi mwana Zulia Jekundu au Red Carpet? Karibu sana na kukaribisha kwenye wiki hii tuwe pamoja. Langu jina ni Sunday Shomari, tukimulika maonyesho ya mitindo ya Kiafrika huko London na stori nyingine moto moto kuhusiana na movie, muziki, televisheni na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Kuletea haya yote tufuatane pamoja. Haya basi, hebu tuanze kipindi na baadhi ya mambo muhimu ya habari za hivi punde za burudani zilizojiri kote ulimwenguni.
Once you had Olympia and were back on the court?
Yeah, absolutely. People, they always ask me, how do you do the mom work balance? And even my husband, he talks about this all the time. He's like, well, you
Serena Williams na Meghan Markle wanasimulia changamoto walizopitia wakiwa akina mama wanaofanya kazi kwenye podcast ya kwanza ya Malkia wa Sussex, ikiwa ni pamoja na hadithi ya kwenda kazini mara baada tu ya matukio ya kutisha yanayohusu watoto wao. Williams, bingwa mara 23 wa Grand Slam, ambaye alisema hivi majuzi kuwa muda wa kuhesabika umeanza hadi kustaafu kwake, alisimulia kwenye podcast ya Meghan ya Archetypes kwenye Spotify siku ya Jumanne Agosti 23 kwamba alicheza mechi kwenye michuano ya French Open ya mwaka 2018 baada ya kukosa usingizi usiku baada ya binti yake Olympia kuvunjika mkono. Mchezaji huyo maarufu wa tennis na Meghan ambao ni marafiki walizungumza kwa kirefu kwenye kipindi cha Jumanne kuhusu changamoto za kufanya kazi wakiwa katika hadhi ya juu mbele ya umma na pia uzazi. Harry na Meghan wana mkataba wa miaka mingi wa kutengeneza vipindi kwa njia ya podcast za Spotify chini ya kampuni yao ya Production Archewell Audio. Meghan alisema podcast ya Archetypes italenga lebo hatari na mila potofu kwa wanawake. Na Mark Wahlberg na Kevin Hart walivuma sana wakati wa utengenezaji wa filamu ya vichekesho vyao mpya ya Me Time kiasi kwamba wanapanga kufanya kazi pamoja hivi karibuni. Me Time inamulika baba wa nyumbani aitwaye Sonny, nafasi yake ilichezwa na Hart, ambaye hatimaye anapata siku moja peke yake na kuamua kuungana tena na rafiki yake wa zamani aitwaye Huck, nafasi aliocheza Mark Wahlberg, na kuishia kuingizwa kwenye wikendi isiyo ya kawaida iliyojaa vituko na matukio hatari. Naye Brad Pitt alisema alikaribia kutokwa na machozi alipopitia ibada ya Kibudha huko Tokyo wiki hii. Pitt alifanyiwa sherehe iliyoitwa Yakuyoke kama sehemu ya ukuzaji wa filamu yake mpya Bullet Train. Akizungumza baada ya kutembelea hekalu, Pitt alisema ameguswa sana na uzoefu wote, akiongeza kuwa ni moja ya jambo ambalo hatasahau. Bullet Train ni muundo wa riwaya ya Maria Beetle ambayo awali iliandikwa na mwandishi wa Kijapani Kotaro Isaka. Itawasili katika kumbi za sinema nchini Japan Septemba mosi. Pitt ameratibiwa kuzuru Tokyo siku ya Jumanne kwa utangazaji zaidi wa filamu hiyo. Naye rapa Fetty Wap alikiri wiki hii shtaka la kula njama ya dawa za kulevya ambayo na adhabu ya lazima ya miaka 5 jela. Ombi hilo la Central Islip kwenye kisiwa cha Long lilifikishwa mbele ya hakimu wa mahakama Stephen Locke ambaye alikuwa amebatilisha dhamana yake na kumpeleka kwenda jela wiki 2 zilizopita. Hakuna tarehe ya hukumu iliyowekwa mara moja. Locke alichukua hatua hiyo baada ya waendesha mashtaka kusema kwamba Wap, ambaye jina lake halisi ni Willie Maxwell, alitishia kumuua mtu mmoja wakati wa mazungumzo ya simu ya FaceTime mwaka 2021, akikiuka masharti ya kuachiliwa kwake kabla ya kesi yake ya dawa za kulevya. Rapa huyo wa Trap Queen alikamatwa Oktoba mwaka jana kwa madai kwamba alishiriki katika njama ya kusafirisha kiasi kikubwa cha heroin, fentanyl na madawa mengine ya kulevya katika eneo la New York. Alikiri kosa la kula njama ya kusambaza na kumiliki vitu vinavyodhibitiwa, shtaka la juu katika mashtaka dhidi yake, ambayo inabeba kifungo cha chini cha lazima cha miaka 5 gerezani, huku miongozo ya hukumu ya serikali kuu ina uwezekano wa kupendekeza miaka zaidi gerezani. Tunaanza na habari za mitindo. Jumba la makumbusho la Victoria na Albert mjini London linaandaa maonyesho ya mitindo ya Kiafrika ambayo waandaji wanasema ndiyo makubwa zaidi ya aina yake. Onyesho hilo la kihistoria linaloitwa African Fashion katika jumba la makumbusho la Victoria na Albert limepangwa kuendelea hadi katikati ya Aprili mwaka 2023. Linaahidi kuweka kiwango kipya jinsi mada hiyo ilivyotangazwa katika majumba ya makumbusho na majumba ya sanaa. Hebu tupate ripoti kamili.
Rangi zote unazoweza kuzifikiria kutoka katika bara zima la Afrika zinaonyeshwa katikati mwa jiji la London.
Maonyesho mapya ya Africa Fashion ndiyo makubwa zaidi kuwahi kuonyeshwa katika mada hiyo nchini Uingereza, na kwa wabunifu wa mitindo waliokuwemo ni ndoto kuwa ya kweli.
The V&A has been so thorough and so
Maonyesho yamekuwa ya kina na umakini sana kwa jinsi ambavyo yameratibiwa. Kwangu mimi inatoa picha ya kweli zaidi ya kile kinachotokea ndani ya eneo la mitindo katika bara la Afrika kuliko maonyesho mengine yoyote hadi sasa.
exhibition thus far.
It's an honor to be able to.
Ni heshima kuwa na uwezo wa kutoa jukwaa kwa wabunifu wa mitindo katika maonyesho na watu wengi waliochangia maonyesho. Inafaa sana kwa sababu mitindo ya Kiafrika na wabunifu ndani yake tunafikiri wanabadilisha jiografia ya mitindo ya kimataifa.
Maonyesho kwenye jumba la makumbusho la Victoria na Albert yanaonyesha kazi kutoka nchi 25 na wabunifu kadhaa kwa dazani ya wanamitindo na wapiga picha. Kwa ndani, hata hivyo, ni hadithi nyingine kuhusu muungano wa mitindo na siasa.
It's there in terms of semiotics or the
Ipo kwa mujibu wa semiotic au ishara, jinsi nguo zinavyoweza kuongea au kuwasiliana bila maneno.
Sheshinska anasema maonyesho hayo yanaonyesha dhamira ya kweli kwa sanaa ya Kiafrika na makumbusho ya Victoria na Albert, taasisi ambayo kama nyingine nyingi imekuwa na mapungufu yake katika kuliwakilisha bara la Afrika hapo awali.
Up until maybe the 20th century, an element of
Nadhani kinachofurahisha katika kipindi tulichomo sasa ni kukiri huku, utayari huu wa kutambua mizizi yetu ya ukoloni.
Maonyesho ya Africa Fashion hukusanya watazamaji kutoka zamani hadi siku zijazo ambazo zinaonekana kuwa nzuri.
The exhibition then sets a new standard of
Maonyesho haya yanaweka kiwango kipya cha kufanya maonyesho kuhusu mitindo katika bara la Afrika. Tunatumaini kuwa wakati fulani tutaweza kuwa na maonyesho ambayo yanaweza kujumuisha sauti kutoka kila sehemu na kila nchi katika bara la Afrika.
every single part and every single country on the continent.
Maonyesho ya Africa Fashion katika jumba la makumbusho la Victoria na Albert yamepangwa kuendelea hadi katikati ya Aprili mwaka 2023.
Miaka na miaka ya kufanya kazi kwa bidii, anasema Mwingereza Ramla Ali, huyu mkimbizi wa zamani wa Kisomali aliyegeuka kuwa bondia mkali wa kike baada ya kupigana katika pambano la kwanza la ngumi za kulipwa la wanawake nchini Saudi Arabia siku ya Jumamosi na kumtwanga vikali Cristo Garcia Nova kwa KO raundi ya kwanza. Ameandika historia.
Mwingereza Ramla Ali alisema wakati mwingine alihisi kama anaota baada ya safari yake kutoka kuwa mkimbizi wa Somalia hadi kuwa bondia wa hali ya juu, na alipiga hatua kubwa kwenda mbele nchini Saudi Arabia. Ali akipigana pambano la kwanza la kulipwa la wanawake katika ufalme huo, alitoa show ya hali ya juu mjini Jeddah Jumamosi jioni akimshinda Cristo Garcia Nova kwa kurusha konde kali na kuumaliza mchezo huo katika raundi ya kwanza.
People think it's like an overnight.
Watu wengi wanadhani kuwa ni mafanikio ya mara moja, lakini ni miaka ya kujiandaa, miaka ya kufanya kazi kwa bidii, miaka ya kupambana, miaka ya kukataliwa, miaka ya kelele. Lakini ndiyo kwa kila kitu kilichotokea kunipelekea kuwa hapa nilipo leo.
Akiwa ameingia kwenye ndondi baada ya kutaniwa shuleni, Ali alikuwa mwanamke wa kwanza Muislamu kushinda taji la Uingereza lisilo la kulipwa mwaka 2016 na alionekana kwenye jalada la mbele la jarida la British Vogue mwaka 2019. Sasa akiwa na rekodi ya 7-0 katika taaluma yake na kushinda michezo miwili kwa knockout, Ali anasonga mbele kwa kasi kuelekea kutafuta taji la dunia, fursa anayoisubiria kuja mwaka ujao.
I hope that me and my opponent Crystal have
Natumai kuwa mimi na mpinzani wangu Crystal tumetoa msukumo kwa wanawake kwenda huko, sio tu kushiriki ndondi, lakini pia kucheza mchezo kwa ujumla. Ni muhimu sana kwa afya yako ya akili na afya ya mwili.
show them that you can do and you can be anything that you want to be.
Mkono wa kulia wenye kuleta madhara ambao ulipeleka ngao ya mdomoni ya Mdominika kutokana na kuruka uliongeza sura nyingine katika hadithi ya Ali, mzaliwa wa Mogadishu mwenye umri wa miaka 32 ambaye familia yake ilikimbia vita nchini Somalia alipokuwa mtoto mchanga.
Nchini Marekani, washindi wa tuzo za washairi huchaguliwa katika ngazi ya kitaifa, Lakini mamlaka ndogo zaidi zinaweza kuwataja washairi wao wenyewe ili kuhamasisha na kuwakilisha jumuiya. Mwandishi wetu Faiza El Masri anazungumza na mshindi wa tuzo ya ushairi huko Virginia kuhusu safari yake na jinsi ushairi wake unavyosaidia watu kujitafakari. Ifuatayo ni taarifa yake kamili, tupate.
Hello, ladies. How is everybody? And the mayor of Dumfries, the city of Dumfries. So, yeah.
I'm Kim B. Miller. I'm a lover of words.
Nobody wants to be silent, yet so many are.
I'm the Prince William County Poet Laureate.
Mimi ndiye mshindi wa mashairi wa kaunti ya Prince William. Mimi ndiye mshindi wa kwanza wa mashairi Marekani mweusi katika kaunti ya Prince William.
Years ago, I was writing poetry before that.
Ningesema nilizingatia sana ushairi karibu miaka 10 iliyopita. Nilikuwa nikiandika mashairi kabla ya hapo. Nilikuta barua za zamani za mapenzi ambazo nilifikiri zilikuwa za kishairi, lakini hazikuwa nzuri sana. Lakini nilipokuwa makini sana miaka 10 iliyopita ilibadilika.
Is an all-encompassing beautiful thing that
Safari ilibadilika kwa sababu nilipendezwa na taswira na jinsi ilivyohisiwa na jinsi ilivyosikika na jinsi inavyoweza kugusa mtu na kubadilisha maisha ya watu. Ushairi ni jambo linalojumuisha yote, jambo zuri ambalo watu huwa wanapuuza. Lakini nitatazama kama njia ya kuelezea uchungu, furaha, furaha na kugusa watu kwa hisia zako zote.
With over 40 local parks and one state park, parks breathe here.
Sisi ni kaunti ambayo asili hulisha urembo kwa rangi mbalimbali. Familia za miti hukaribisha wageni. Upinde wa majani na sanaa huchanua bila mwisho kwenye ndoto zilizowekwa. Na zaidi ya bustani 40 za mitaa na bustani moja ya serikali, bustani hupumua hapa.
Things I would be doing once I became Poet Laureate, and I sent my application in and I wished for the best.
Nimeweka ombi langu. Maombi yanajumuisha wewe pamoja na mashairi yako yasiyo na majina. Kwa hivyo, kusudi la hilo ni kwamba kila mtu anapata mashairi yasiyo na majina. Kwa hivyo, hawajui nani wanamchagua. Kwa hivyo, wanaweza kuchagua shairi kulingana na waliosoma tu na kulipenda. Na kisha nilijumuisha mradi wangu na mambo ambayo nitakuwa nikifanya mara tu nitapokuwa mshindi wa mashairi. Na nilituma maombi yangu na nilijiombea heri.
I don't count it as a victory. But I need you to start counting your steps as a victory, because if not, you won't recognize them. You will never count something as a victory that you did not count as a step.
Look at all you have on your plate and then expand it. If your dreams
Angalia yote ulionayo kwenye sahani yako kisha uipanue. Ikiwa ndoto zako hazikutishi, ota ndoto kubwa zaidi.
Mtazamaji, na kufikia hapo Mwana Zulia Jekundu au Red Carpet ndio tunakamilisha show yetu kwa hii leo. Usikose kujiunga nasi wiki ijayo kwa habari zaidi kwenye voaswahili.com, YouTube na Instagram. Pia usahau kulike, kushare na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, langu jina Sunday Shomari. Kwa heri ya kuonana.